Habari yako ndugu msikilizaji wangu, pia mtazamaji wangu. Hii ni JJM Media Production. Kama ni mara yako ya kwanza kukutana na hii JJM Media Production, haujachelewa, unaweza kusubscribe ili nitakapokuwa na tuma video tofauti tofauti uweze kuzipata ukaweza kujifunza, zitakusaidia kama wewe ni producer au sio producer lakini unahitaji kujifunza. Hapa ni sehemu sahihi kabisa kwa wewe kuweza kujifunza vitu mbalimbali. Leo nitakwenda kuongelea hii Maag IQ4 ambayo hii ni plugin Alliance. Sasa moja kwa moja niende kwenye pointi au kwenye somo. Hapa kuna vitu vichache tutaka tuvizungumze. Wakati mwingi tumekuwa watu ambao hatutaki kujifunza, tunapenda tu kuona kitu na kuanza kuzungusha zungusha kitu ambacho kinakuja kukukosti baadaye, kwa sababu utajikuta unafanya vitu ambavyo sio sahihi. Unakuta kitu kipo vizuri, lakini kwa sababu wewe kusoma huwezi, basi utashindwa kukifanya kwa ufasaha. Hii ndio Maag IQ4. Hapa leo nataka nikuelekeze vitu vichache, tunaielezea tu, kama itakusaidia sawa, lakini kama itakusaidia pia basi, lakini nataka nikuelezee jinsi gani inatumika. Hii ni ka program fulani ambako ukikaona ni kadogo, lakini kako very important kwa wewe producer ambaye unahitaji kuitumia, lakini pia ni single, inakaa peke yake, inajitegemea. Iko hivi. Hii Maag IQ4 kama unavyoiona hapa ina vitu mbalimbali kama unavyoweza kuviona. Kwanza hapa imeandikwa kabisa IQ4, okay. Lakini kuna hivi vi buttons vya kuzungusha hivi. Sasa viko vibatani visivyopungua 7, lakini pia kuna signal huku, kuna peak signal zinazoweza kukusaidia wewe unayetumia hii program kuona kama kitu fulani hakipo sawa, kimezidi, yenyewe itakuonyesha hapa kwenye peak. Kwa hiyo ukiona hapa inaweka alama fulani ya red, maana yake itaonyesha kwamba hicho unachokifanya mzee kimepitiliza. Kwa hiyo at least uwe unaelewa hizi vitu vinamaanisha nini. Lakini tukija hapa chini kuna signal. Ina maana ile sauti yako itakapokuwa ina play itakuwa inaonekana hapa kwenye hii alama hii, nafikiri ni kijani. Kwa hiyo kwanza kabisa nataka nikuelezee kwa undani kidogo upate kuielewa kabla hujaanza kuitumia uweze kuielewa. Okay. Tunaanza na hii sehemu ya kwanza. Hii kwanza tu amekuandikia hapa ni sub. Sub kwa wale maproducer wazoefu nafikiri wanaelewa maana yake ni nini. Kwa wale ambao wanajifunza hii sub ni zile frequency za bass kabisa, ni bass inapoanzia chini kabisa, bass ya kwanza ambayo ni frequency ya 20. Sawa, sema si mnanielewa, ni 20 kwa 10. Kuna tukisema hatuna dhambi tunajidanganya wenyewe, wala Wakristo wanaelewa. Unajua kama unatumia kitu lazima ujue. Kwa hiyo hii ni elewa, hii ni sehemu ya frequency za bass, lakini ni ile bass la chini kabisa. Kwa hiyo unavyo boost hapa ujue kabisa itakuwa ina boost ile sauti unavoicheza, unavyosogeza hii kuelekea upande wako wa kulia, maana yake utakuwa unaongeza ile bass ya low kabisa, ile low. Lakini tunavyokuja kwenye sehemu hii ya pili, hii pia ni sehemu ya bass hii, lakini hii ni tunaita low end. Low end, why low end? Yaani hii ni sehemu ya bezi ambayo inaenda mpaka mwisho wa bezi linapoishia. Yaani bezi linaanzaga chini ambako ndo hapa boost yake iko hapa. Kwa hiyo utakapokuwa unapandisha hii, ina maana utakuwa unaiongeza ile bezi ya chini kabisa ambayo ni nzito kuliko hapa. Utakwenda kuongeza frequency ya bezi vile vile, lakini ni bezi ambayo inaenda mpaka inapoishia, low end ya bezi itapokuwa inaishia ndo hapa. Tunapokuja kwenye hii frequency ya 160, Hii sasa hapa ndo tunadili na vocal 160. Hapa ndo kuna vocal, kuifanya vocal yetu isikike vizuri, kuipandisha. Na sasa tuna boost vocal hivyo. Hii ndo kazi yake kubwa, kuipa ubora vocal yako ni hapa. Lakini tunapokuja tena hapa bado tunaendelea sasa. Hapa ni instrument zile za midi, huku ni vocal pia, nafikiri hii ni midi pia, lakini pia tunapokuja hapa pia hii ni midi. Sasa hii unaweza ukaitumia kwenye kuboost mfano gita zile gita za solo hivyo, ndio hii mid range up to end. Kwa hiyo hii ni midi, lakini hii ni midi ambayo na yenyewe inaendea mwisho kule kwenye kati, end ya midi. Tunavyokuja huku tunakuja kwenye high frequency sasa, zile frequency za high zile ambazo nikisema frequency za high nafikiri huku tumetoka kwenye low, hapa tumekuja kwenye mid. Kwa hiyo low ina sub alafu ina low end yake ambayo ni kwa base ya chini, base ya kati, alafu tunakuja mid ya chini, alafu tunakuja mid ya kati ambayo inaenda mpaka mwisho wa mid. Tunavyoendelea hapa mbele sasa tunakuja kwenye frequency za high frequency zile sasa nyepesi ambazo ndio kwenda mbele, ndio hizi hapa sasa tunadili nazo hapa, hizi kama snare nini, kuboost zile snare na vitu vingine ambavyo vina high vyepesi vile, ndo hapa. Hii ndio high yake. Lakini air, tunakuja kwenye air gain. Air gain ile sasa unataka kuongeza air, ni air, nikisema air ni kama ni upepo fulani, air band air, nafikiri unanielewa hapo. Hii air sasa, hizi ndio zile frequency za high zile za zinaenda mpaka mwisho, high ile imefika mwisho kabisa ndo huku. Lakini bado kuna hii air band ambayo ni yenyewe hapa umeona imewekwa off. Sasa utakavyokuwa umesha boost zako air hii, una gain, unaongeza ile air yako. Sasa hii hapa ndo utaangalia we mwenyewe unavyoiseti pale. Tukija huku chini huku air band, ngoja tuangalie huku chini sababu nimezielezea kwa haraka haraka kidogo. Hapa nakwambia kuna shine high to original signal here how almost every signal open up and benefit. Sasa kwa hiyo hii hapa vile vitu vyako ambavyo umeshaviseti huku vyote, ili uweze kuvisikia kwa usahihi ambao umeuseti, ndio utakuja kuiwasha hii. Kwa tutaangalia hii, tutakuwa tunaiseti, nitakuja kuelekeza kwa vitendo. Hapa nilikuwa naizungumzia tu ili uweze kupata mwangaza kabla hujaanza kuzungusha zungusha video vyako, ujue kabisa hapa nafanya kitu gani. Kwa hiyo tutakuja kuiona vizuri katika matumizi, jinsi gani inavyofanya kazi hivyo hivyo. Kwa hiyo hapa kwenye 160 kama kawaida ndio hivyo, voice mail hivyo. Mambo yako mengi sana, wamekuelezea masuala ya madrums sijui nini, vyote vinafanyika hapa ndani kwenye hichi kidubwasha kidogo tu, lakini kinaweza kufanya kazi kubwa sana. Kwa hiyo wale ambao hawaifahamu kabisa, ipo hivyo. Lakini pia mfumo wake hii Maag imeundwa kwa mfumo wa aina mbili. Hapa ukiangalia format, wanakuambia format yake inaweza kusupport kwenye Mac, lakini inaweza kusupport kwenye PC. Nisema PC inamaanisha wale wanaotumia labda kompyuta ambayo ni window kama ya kwangu hapo, unaona hii alama hii ni window. Kwa hiyo kuna window alafu kuna zile za Mac PC. Kwa hiyo imegawanyika katika mfumo huo. Kwa hiyo ina support, alafu pia uzuri wake hii programu ina support kwenye mfumo wa VST, mfumo wa RTAS na mfumo wa AU au AAX. Nikisema AU au AAX, hizi ndio maki. Kuna maki za aina hizi hapa, ngoja tuelewane hapo, maana yake hizi hapa na TDM, kuna VENUE. Sasa huku na vitu vingi sana ambavyo watu wengi huwa hatupendi kujifunza sana, lakini hivi hii section hapa inaelezea vitu vingi sana kwamba hii program ilivyotengenezwa haichagui program yoyote ile ambayo ni hizi do. Tunasema do ni kama nikisema do namaanisha mfano FL Studio, Cubase, labda Studio One na nyingine hizo nyingi, maana hizi ni program zile za kufanyia music. Kwa hiyo hii itasupport kule kwenye mfano na FL Studio yako itasoma, itafanya kazi vizuri, lakini kama una tumia Cubase pia itafanya kazi vizuri kabisa hivyo. Kwa hiyo na zingine zingine zote ambazo watu wanazitumia kwa ajili ya kufanyia music, yenyewe haichagui, kokote itasoma. Kwa hiyo hicho ndo kitu cha muhimu kabisa ambacho kimewekwa kwenye hii kitu. Okay, nafikiri hiyo inatosha kwa leo. Unaweza ukafuatilia maelekezo haya hapa ukasoma ukaelewa zaidi kwa undani, lakini mimi nimejaribu kukuelezea kidogo kwa uharaka zaidi. Kazi kwako. Ila kama ndio mara ya kwanza umekuwa pamoja nami, umejifunza kitu, basi unaweza ukasubscribe hapo, maana yake nitaendelea kuelezea zaidi kwa vitendo jinsi ya kuinstall hivyo na mambo mengine, kwa sababu kuna mambo mengi sana ndani hapo, jinsi ya kuweza kuiingiza kwenye kompyuta yako ikafanya kazi vizuri na ukuweka zile key zile, maana inakuwaga na key, unaweza ukakuta mnaingiza alafu unashindwa kuweka kuifungua na zile key zake. Kwa hivyo vyote nitakwenda kukuelekeza katika video zinazofuata. Subscribe uwe wa kwanza kuweza kupata masomo haya. JJM Media Production, asante kwa kuwa pamoja nami. Kwa heri.